So nataka tumechunga time kama bunge. Kabla ya kumpa Your Excellency, tuko na condolence na apology kutoka mbunge wetu wa Belgut, Mheshimiwa Nelson Koech, ambaye ako nje ya nchi kwa shughuli ya kiserikali na bunge, na leader wetu wa majority ambaye ni senator wa Kericho County Aaron Cheruiyot, pia ambaye ako nje kwa shughuli ya serikali. Sudi.
Asante sana. Kanisa letu takatifu la AIC, Bishop wetu na pastors wote, Your Excellency Riggy G, rafiki yangu Mheshimiwa Cherorot na familia yako. Mimi pia nimechelewa kidogo, lakini naomba msamaha kanisa. Nimesikia umehubiri mambo mazuri yenye ningefaa kusikiza, lakini kwa sababu ya mambo mengine yale na pale nimechelewa, mnisamehe. Nimekuja hapa kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret na kwa niaba ya marafiki wengi hawajafika hapa kusema pole kwa familia ya ndugu yetu mheshimiwa. Pole mama wetu mzazi na watoto wako wote, mke wa ndugu yetu wakili na familia yote na viongozi wote walio hapa. Sisi wote tumekuja kusema pole. Najua kupoteza kijana mdogo kama huyu ni uchungu sana, na najua yale mnapitia, na ndio tumesema sisi wote tukuje tuseme pole, na hiyo ndio imetuleta hapa rafiki yetu Cherorot kusema pole sana kwa familia yako. Pia kwa mke wa wakili, nataka nikwambie pole na mtoto wako na marafiki ya watoto wako. Najua ile uzito mnapitia kwa kupoteza huyu wakili. Tulisikia wakili aligonjeka kwa muda mfupi sana, na mnajua mambo ya kansa ni mambo ngumu, imetatiza dunia mzima. Nataka niseme tumekuja kusema pole sana. Sitaki kusema mingi kwa sababu nimechelewa. Nataka tu niongezee, niambie Your Excellency, hawa watu wa sehemu hii ni wakulima, na yale mambo yako unasukuma ile ya mahindi, kahawa, majani chai na maziwa, harakisha harakisha ndio hii watu ufanganishe, hii watu wakuwa na pesa kwa mfuko. Sisi wote hapa ni watu wa juu chini, na tukipata bei mzuri mambo yanakuwa mzuri. Hii Kericho watu wangekuwa nafaa kununua magari mpya, sisi wakulima wa mahindi tungekuwa sawa. Lakini unajua ile serikali nyingine vile maneno ilikuwa, na unajua Excellency, mimi na wewe kama ile watu wengine wangepita, wewe ungekuwa saa hii miezi yako ya sita kule, sijui ungekuwa Manyani ama ungekuwa area gani, na mimi pia ningekuwa hapo miezi 4 miezi 5. Unajua sasa tushikane, wewe uko hapo kama deputy president, mimi niko hapa kama engineer wa maneno, tuunganishe hii maneno watu wapate pesa kwa mfuko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Your Excellency, tuko na senators wawili peke yake hapa, na kwa sababu sitataka kuongea tena, I want to recognize Viva Africa, pahali kijana yetu alikuwa anafanya kazi. Hebu simama muonekane. Viva Africa wametawanyika kule. Kenya National Union of Teachers na KUPPET ambaye ni marafiki wakubwa wa Mheshimiwa Cherorot wako pale, Your Excellency, asante sana. Kwa sababu sitaongea tena, Your Excellency, baada ya hii nitaamusha Senator wa Bomet aseme mawili, awakaribishe waziri wetu ili apatie nafasi governor akukaribishe, alafu tutakuwa tumemaliza, Your Excellency. Lakini umeona kazi yako, umepitia hapa kwa mahindi, mahindi imezaa mbili mbili tatu tatu. Wale wakora wa zamani walikuwa wanatupea mbolea enye wamechanganya na maram. Tukiweka kwa shamba tunafikiria tunaweka mbolea, tunaweka maram kwa mahindi. Sasa nyinyi ambaye mnajali wakulima, mumekuja mkatupea mbolea safi, mwaka huu mtuchungie tu bei.
Kuwa kugumu sana, mliweza kusimama na William Ruto na sisi kutoka mlima tukaweza kusimama naye, na leo hii mumeanza kuona tumeanza kupata matunda katika serikali hii. Na ni kuombe Bwana Deputy President, hapa wakati mwingine uchaguzi ukiisha watu wanataka kugawiwa serikali, na mimi kama mwakilishi wa kule Igembe, Wakati ambapo naenda kuonana na rais ili anisaidie, na muomba anisaidie msaada wa wananchi wangu. Lakini tumeona kuna wabunge ambao wamefukuzwa kwa chama, ila hali kuna mzee hapa anataka mazungumzo yaendelee, yeye mwenyewe anufaike. Bwana Deputy President, ukirudi kule taja ama sema haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa tuyaache, sababu ni kujifanya tu. Ile hali mtu anajitakia yeye mwenyewe, hataki wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa waweze kunufaika na wanufaishe wananchi ambao waliwachagua, ama namna gani? Sababu sio vyema kama mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na rais na niko kwa chama yako, wewe ukuje unifukuze sababu nimeweza kumfikia. Lakini wakati wewe unataka mazungumzo, wewe haufukuzwi kwa chama. Hayo mambo hatutayakubali katika taifa hili, na uchaguzi ukiisha, umeisha, unaanza kujipanga kwa uchaguzi ujao. Asanteni sana.
Thank you so much. Mheshimiwa Cherorot na familia yako yote, tumefika siku ya leo ili.